Ya leo ambayo inatufundisha ya kwamba katika nyumba ya Labani kuna miungu ambayo alikuwa nayo na watoto wake waliweza kujua kuna miungu yako pale. Na wakati neno la Bwana linatuambia ya kwamba wakati wa Yakobo wa kutoka kwa Labani ulifika, ambao walitumikia miaka na miaka mahali pale. Na neno la Bwana inatuambia akitoka kwa ango yake alikuwa tajiri, lakini ikafika mahali Labani akashindwa, hawa watu wangu wameenda wapi? Akakuwa na wakati wa kujiuliza wameenda wapi, lakini madhabahu huwa inanena. Labani akajua ya kwamba kuna sanamu zake ama kuna miungu yake yaliweza kuenda. Akawa na wakati wa kutafuta mahali wameenda, kwa maana najua Yakobo amemwimbia. Neno la Bwana likatuambia ya kwamba alitembea kwa muda, kwa siku, ndiposa akaweza kufikia mahali Yakobo alikuwa. Neno la Bwana linaendelea na kutuambia ya kwamba walipopatana mahali pale, alikuwa na wakati wa kuambia Yakobo, ni nini umetenda katika maisha yangu ama katika nyumba yangu, ni nini umechukua? Yakobo akasema ya kwamba mimi sio mwizi, sijakuibia kitu chochote. Akamwambia kuna kitu mumechukua katika nyumba yangu. Akakuwa na wakati wa kuingia katika nyumba za wasichana wake, wajakazi wake, akitafuta. Lakini kuna mtu mmoja ama kuna msichana wake mmoja ambao anaitwa Raheli alikuwa amezichukua. Neno la Bwana inatuambia ya kwamba alichukua akazikalia zile vinyango ama zile sanamu ama zile miungu, akaweza kuichukua. Na nikawa ninahitaji kujua ya kwamba kwa nini huyu mtoto alikuwa anataka kuchukua hizi miungu. Na nikasoma zaidi nikajua ya kwamba huyu mtoto alikuwa anataka aende akatoe miungu kwa baba yake, kwa maana alikuwa anajua katika boma ya baba yake kuna miungu na kuna madhabahu ilikuwa imeinuliwa katika ile boma. Tunapotazama Yakobo alipofanya kazi katika nyumba ya Labani, huyo msichana aitwa Raheli alitoka katika nyumba ya baba yake akiwa na mtoto. Alikuwa msichana wa kuteseka na kuhangaika kwa ajili anauliza Mungu, nitafanya nini ila hali ninahitaji mtoto, na ninapoona nyumba yetu ama nyumba ya baba yangu kuna miungu ambayo imetuzuilia, hatuwezi fanikiwa. Mtoto akamwambia baba yake, mahali nimeketi siwezi amuka, ni wakati wangu wa mwezi, na baba unaweza ona vitu ambazo hufai kuona. Baba akashikwa, vitu zangu zimeenda wapi? Lakini Raheli alikuwa anataka kukomboa nyumba ya baba yake, ambapo Wakristo tumepewa mamlaka ya kukomboa boma zetu ambazo tumetoka zimefungwa na miungu, na miungu ambayo ilikuwa inafunga katika ile boma ni miungu ilikuwa na mateso. Kitu moja ni miungu ambayo ilikuwa inatesa Labani, Yakobo. Kwa maana kuteseka, kufanya kazi, unaambiwa ongeza miaka, unang'ang'ana, unaongeza miaka, unang'ang'ana, unaongeza miaka, na unahitaji nini? Kuna kitu unahitaji pale. Lakini kulikuwa na mateso ya kufanya ile kazi. Kwa hivyo ninajua ya kwamba boma yeyote iko na miungu, kitu ya kwanza kuna mateso. Kwa maana tumeona mateso ambayo Yakobo aliweza kuteseka katika nyumba ya mjomba wake. Katika nyumba iko na miungu, kuna wizi mahali pale. Na neno la Bwana linatuambia ya kwamba tusiabudu miungu mingine. Na neno la Bwana bado linatuelekeza ya kwamba sheria za Bwana tusiibe. Kwa hivyo bado kulikuwa kunachangia wizi. Raheli aliweza kuiba vinyago za baba yake. Kwa hivyo mahali popote kuna miungu katika boma zetu, hata wizi tutauona. Nikiongea hivyo nataka kutuma katika boma yenu, utafakari tu tukiongea. Ni mateso gani ambayo unaweza kuwa unateseka?
Kwa maana katika boma yetu ninapoangalia, babu yangu alikuwa mganga, baba yangu ninamuona vile namuona amejiweka hizi vitu, amejifunga miguu na nini na nini. Kuna mahali hatuwezi songa. Kwa hivyo kila hatua kuna mateso, kila hatua kuna mateso. Kwa hivyo watoto wengi ambao mnaona wanakuwa waizi huku, sio kumaanisha ni kupenda kwao, madhabahu inaongea. Haleluya. Sema madhabahu inaongea. Na hata kwako inaweza kuwa inaongea. Kuna mahali unahitaji kusonga lakini unashinda uking'ang'ana ni kwa ajili ya ukaweze kubarikiwa. Lakini siku ya leo Bwana ametupatia suluhisho kwa ajili ya neno lake siku ya leo. Kuna mateso Yakobo aliweza kuteseka kama wewe, aking'ang'ana akafanikiwe, ambao na wewe unang'ang'ana, ulikuja Nairobi ung'ang'ane ubarikiwe, lakini unaposonga hatua mbili tatu unarudi nyuma. Haleluya. Ni bibi tu alikuwa anahitaji, na akitaka kurudi kwao, kwa maana akitupwa na mama yake alikuwa anajua kwa brother yangu kuna utajiri, alikuwa anajua kuna utajiri. Na ni ukweli, Yakobo alitoka na utajiri, lakini utajiri wa kung'ang'ana kupitia mateso. Kwa hivyo ni vizuri siku ya leo ujue kitu ya kwanza, niko katika hali ya kujitakaza kwa mateso ambayo ninaweza kuwa ninayapitia. Jambo lingine, naweza kujitakaza ninapotazama katika nyumba zetu ama nyumba yangu, ninaona kuna roho inataka kutawala mahali pale kama wizi. Unauliza ni nini kinani amechukua? Kuna nyamazwa. Ni nini? Soul tie ya maroho. Mahali tumetoka kuna maroho zinaongea. Tumetoka katika vizazi, na ndio tunakuwa tunaambia Mungu atu disconnect katika hizi vizazi. Ziko na madhabahu zinanena katika maisha yetu. Na ndio mtoto wa Labani aliona yale wameweza kuyapitia, akaona kuna vifungo ziko katika nyumba ya baba yetu, na hizi vinyago zikikaa hapa zitaishi kutesa familia. Akachukua hatua ya kuziiba, haende akaziteketeza ama azichome ama afanye chochote, lakini akakuwa na hekima ya kujua ya kwamba kuna vile ninaweza fanya nikaweze kukomboa. Wengi wetu tumepewa hekima ya kukomboa boma zetu. Raheli alipewa hekima, kalia na waambie baba yako 1 2 3 na hawezi. Nasi tumepewa hekima kama wana wa Israeli, kama wa Kristo, tunaposimama na nyumba ya Mungu na kila wakati tukifuta madhabahu, kila roho yote ambayo inanena kinyume katika maisha yetu, Mungu anatuondolea. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kujua ya kwamba kuna mateso, na yale mateso tunasoma katika kitabu ya Mwanzo 29 ambayo wengi wetu tunajua topic ya Labani na Lea, najua mnaijua. Kuna mateso. Upewe bibi ya kwanza, uambiwe sio huyo. Ukuje kustua ninapewa kitu ya skili ya kuwa ninahitaji. Wengi wetu tunang'ang'ana tukihitaji kazi. Umesoma, you are graduate, lakini yale unayapitia ni mateso. Angalia, rudi nyuma, tafakari katika boma yenu. Ni madhabahu gani ambayo inaweza kuwa inanena? Ni miungu gani ambayo inaweza nena katika maisha yenu? Kwa maana maisha ya kung'ang'ana ya kuanza na sisi, ilianza na wana wa Israeli, ama ilitoka katika boma za ukoo na ukoo katika familia zetu. Nasi tuko tayari siku ya leo ya kuambia Bwana, tunakataa, tunakataa. Na hizo maroho zinaweza changia hata kifo katika boma. Boma ambazo ziko na hizo maroho ambazo za miungu, unaweza stukia hata zimeleta kifo, zimechangia kifo katika area yetu. Kuna familia moja ilikuwa inagonga, Wakamba tu wanasema kilume, si ndio? Wakamba tunasema hiyo ilikuwa inagongwa hiyo wakati, sijui siku hizi kama inaendelea, lakini imekaa sana bila kuisikia.
Watu ni kama waliamua kujitakasa na kujitoa. Na katika ile boma, kila wakati mulala muanze kusikia pale kuna chezo, mnajua kuna kitu kinaendelea pale, kuna sacrifice inatolewa pale, na kuna mambo yananenwa mahali pale. Lakini yale madhabahu, yale miungu, hata kama huyo shosho alifika wakati akakufa, yale madhabahu unena katika ile boma, zile miungu zinanena katika ile boma. Kwa maana watoto wawili walikufa, hiyo boma imekufa watoto wanne, wawili walichapana, kuchapana, watoto wanachapana, wachapana, wachapana, wa familia wanakufa. Wakienda hospitali dakika kidogo unasikia. Na kwa maana hii maroho nimewaambia iko inachangia hata wizi. Mtoto mmoja wa hiyo familia akaenda akaiba vitu za wenyewe, alikuwa shule college, na akachukua hizi vitu za practicals, akaiba akapeleka katika boma yao, na akachukua simu ya mwanafunzi mmoja, na watoto wakafuata mpaka boma hiyo tunawaelekeza. Ile walipokuja katika ile boma wakauliza, mtoto wenu kuna jambo amefanya katika shule kupitia mtoto wangu. Mtoto akakana akasema, ninajua kijana lakini mimi sikumfanyia chochote. Watoto walitamka neno moja, wakamwambia ya kwamba mtatutafuta. Na hatukusonga zaidi, mtoto akabeba mimba kubwa imefika huku. Hata ukimpatia shuka ni kujifunga tu, kwa maana amebebeshwa akabebeshwa. Mimba ilikuwa kubwa sana kwa ajili ya ile miungu ilikuwa katika ile familia. Na ikaendelea ikaendelea ikaendelea, akienda Machakos akifurutwa hiyo maji akifanywa, finally mtoto akakufa. Kijana mwingine akawa anachunga shule inaitwa Biking Secondary School, wengi wenu mnajua hiyo shule, na alikuwa watch pale. Waizi wakaingia na hakujua ni waizi juu walikuwa wamevaa sara za polisi, wakajifanya kitambo akundue ni polisi, akawazuilia, mnaenda wapi, leteni vitambulisho. Akakongwa akakufa, tukazika. Kwa hivyo hiyo boma iko na kaburi kaburi kaburi, na ile boma ni ile ilikuwa inachezwa kile hiyo kilume ya hizo wakati, na watu walikuwa wanatoka mbali ni kwa ajili ya kucheza hiyo muziki. Kwa hivyo kila boma iko na hizo miungu, ni lazima kutokee vitu ambazo hazieleweki. Na unapotazama ile boma hainanga maendeleo. Juzi nilienda nyumbani nikapata imebaki kijana tu mmoja, na ule kijana wa leo alienda akachapa mtoto wa mjomba wake na akatoroka akaenda Mombasa, mtoto akalazwa hospitali. Kwa hivyo ni boma ambayo ilitumiwa roho ya vita kuua, ni kwa ajili ya yale madhabahu ama zile miungu zinanena katika ile familia, na labda wakuzitoa ama wajaiona mtumishi wa Mungu anaweza waelekeza. Kwa hivyo nikinena hayo, nilikuwa nawaambia ya kwamba kuna madhabahu inaweza kuwa inanena katika maisha yako, lakini unapotazama unaona sio kawaida. Imagine ndugu yako anachukulia ndugu mwenzake panga ama dada yake panga, na unashindwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Angalia, kuna miungu yako katika familia ambayo ilikuwa inaabudiwa na mababu zetu na baba zetu ama na mashosho zetu, na ni vizuri kuambia Mungu, sitaki haya yote, kwa maana Mungu ni mwaminifu na anatenda. Hayo madhabahu ama hizo miungu zinaleta ugomvi, zinaleta ugomvi. Tunapoona Labani, tunaona anagombana na mtoto wake Yakobo, tunaona wanagombana. Mbona unaona nikiwa mwizi? Mbona unaona hapana ni wewe umeniimbia? Mbona ni unaona inaleta ugomvi. Tazama katika boma yenu, ni mara mangapi mnaingia katika hali ya mkutano, mnauliliana panga, mnaanza kuinukania hata midomo. Roho mahali kuna zile maroho, ugomvi ni lazima uonekane. Na unapotazama kung'ang'ana kupata baraka inakuwa ni kama ni stress, watu wa Mungu. Kwa hivyo Ni vizuri tuangalie ni wapi ninaweza kuwa nimejiingiza. Haleluya. Na ninahitaji Mungu ukanikomboe. Tafakari, angalia huko nyuma, uone baba ya baba yako, ukoo ambao umetoka ni ukoo wa aina gani. Uambie Mungu, nahitaji ukanikomboe, na Mungu ataweza kukomboa. Tazama, ilikuwa inaleta roho ya utasa. Mahali kuna miungu kuna roho ya utasa. Angalia, ni utasa, ni kitu gani unahitaji kizaliwe katika maisha yako? Inakuwa ni kama kung'ang'ana. Tunaona Rebeka alikaa sana mpaka hata sister yake akakuwa na watoto kwa ajili ya zile vinyago. Hata yeye ni aliweza kuzishika. Kwa hivyo ziko na nguvu na uweza. Haleluya, haleluya. Kama wewe ushauzika, nasikianga tukipewa hadithi na mzee wetu wa kanisa, alituambia sio ngumu. Mimi ninaelewa kile mnasemanga kwa madhabahu mkisema miungu. Hata ni mimi nilikuwa nabeba hiyo kiondo, ninaelewa na hiyo kiondo vile ilikuwa inabebwa, iko na nguvu na iko na uweza. Kwa hivyo ninapotazama ninaona inaweza leta roho ya delay katika maisha yake. Vile nani Labani bibi yake aliweza kuishika akaikalia, inaweza kuruta bibi yake akuwe ni kung'ang'ana kung'ang'ana, tunahitaji tunahitaji. Na siku ya leo tunajitakaza hiyo roho ikaondoke, si ndio? Na Mungu atatuwezesha. Haleluya. Tunaenda haraka haraka. Nataka tuingie katika kitabu ya Waamuzi, tuone roho ingine ambayo tunahitaji tukajitakaze, ambapo miungu ikinena vile kunaweza kuwa kuna roho. Tunaposoma katika kitabu ya Waamuzi 6, kuna kijana ambao anaitwa Gideoni. Kuna kijana ambao anaitwa Gideoni, na katika nyumba yake ama katika ukoo wa baba yake kuna miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa mahali pale. Kuna miungu ilikuwa inaabudiwa mahali pale. Na hiyo miungu ilimfanya akakuwa ni kijana anajua neno la Bwana, vile wewe unajua neno la Bwana, lakini inamfinya mpaka anakuja kukiri katika mdomo wake, anaambia Mungu, unanituma niongoze wana wa Israeli. Unanituma. Hebu tuisome kidogo, mtumishi wa Mungu. Labda kuna mtu hajasoma hiyo kitabu ya Waamuzi 6:15. Mtumishi wa Mungu 15.
Waamuzi 6 kumi na tano
Tunaenda tukikatakata
ama Judges chapter 6 verse 15.
6
Nitasoma kwa wepesi. Akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndio.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Katika nyumba ya Manase, eh?
na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Na mimi ndio mimi mdogo. Gideoni anaongea na Mungu kwa maana Mungu alimtuma akaenda akakomboe wana wa Israeli. Na tunapoona verses 1 tunaona vile wana wa Israeli waliteseka, waliteswa na Wamidiani mpaka hata wakaenda malishoni wakajichimbia mashimo ya kuingia pale. Ukiwa haya madhabahu inakutesa na inakuangusha, kuna mambo utakimbia, utatoroka. Haleluya! Kuna kutoroka. Neno la Bwana inatuambia ya kwamba Bwana akaambia Gideoni, nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimekuchagua uende ukaongoze wana wa Israeli ama ukawasaidie katika hizi vita kupigana na Wamidiani, au wakaweze kutoroka katika maisha yao, kwa maana wamenigeukia na nimesikia kilio chao. Neno la Bwana inatuambia ya kwamba akaambia Mungu, sasa unataka niongoze wana wa Israeli, na ninapojitazama ninaona mimi ni maskini. Mahali kuna roho ya miungu, mahali kuna miungu kuna roho ya umaskini. Hiyo ni jambo lingine. Mahali kuna miungu kuna roho ya umaskini. Tunaona Gideoni akisema ya kwamba mimi ni maskini katika nyumba ya Manase, na unasema ya kwamba niongoze wana wa Israeli, mimi ndio mdogo mahali pale. Mungu, unataka nifanye nini? Akaambiwa sio hivyo, labda hujajua. Wengi wetu hatujuangi ile umaskini inatutesa, hatujuangi inatunasa.
Kuwa anaelezwa, akaambiwa na Mungu, katika boma yenu, katika ukoo wa baba yako kuna miungu ndio inakutesa. Wacha kunilalamikia ukiniambia mimi ni maskini. Tazama katika familia yenu, tazama ukoo wenu, uone vile walivyo. Na neno la Bwana linatuambia ya kwamba Gideoni akakuwa na wakati wa maombi na akaambiwa na Mungu, nahitaji ukanitolee dhabihu katika boma yetu, ukoo wetu. Unaweza changia roho ya umaskini katika maisha yetu. Sio kupenda, sio kupenda. Unaweza shindwa, umaskini ni mwingi, kunguni umeishi nazo miaka yako yote. Ni boma ya nani iko na kunguni? Najua huwezi sema kama uko nazo, lakini naweza kusaidia na dawa. Nani anateswa na hizo kunguni? Ni zingine zinakuletea hizo maroho. Angalia roho ya umaskini kwa kijana mdogo Gideoni, kumaanisha hata mavazi hakuwa nayo, hata chakula ilikuwa ni maisha ya kung'ang'ana, lakini akakuwa na wakati wa kumulilia Bwana, unahitaji nikaongoze wana wa Israeli, na ninapojitazama ninajidharau, kwa maana wewe ni Mungu wa aina gani? Na ulituahidi ya kwamba utatupeleka mji wa baraka, lakini tunapotazama tunaona yale mateso ni tunayapitia. Akaambiwa na Mungu, angalia katika boma yenu kuna kitu nataka ukafanye, ukaharibu kila madhabahu. Kuna madhabahu inanena, na ikinena, hizo miungu zikinena katika familia yenu, utaishi kung'ang'ana. Sio kupenda kwako, ni madhabahu inanena katika boma yenu. Ya kuishi kujiuliza ni shida gani? Kitambo nijinunue nguo niivae, ni lazima nivue kalenda ya kwanza, kalenda ya pili. Ninakusanya, lakini ile pesa itoshi. Ni lazima nikimbie think twice. Hapo ndio inaweza angukia wakisema mbao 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 mbao, kwa maana think twice ukitaka nguo ya mbao utapata 50 utapata. Kwa maana ukiambiwa uende ukanunue nguo ya 1,000 huwezi. Kwa maana roho ya umaskini inaongea katika maisha yako. Na roho ya umaskini ukiwa naye haunanga kitu kizuri, utajisahau. Utajisahau. Hata utatembea vile tu huko tu. Utaona mama ndio huyo anatembea na stoki iko kwa kichwa. Ukijiuliza ni kitu gani kinamtesa? Angalia, anajiuliza mimi nitafanya, anakaa katika hali ya kujiuliza maswali. Hata matiti hawezi akafunga. Na siku hizi nimeona hiyo roho imeanza kurudi kanisani. Endeni mrudi kwa duka. Hiyo roho ninaona inarudi. Fungeni matiti. Kama pasa anafunga, kwa nini wewe usifunge? Na tukiimba kikosho hivi, kazi iko tu hivi. We, sitaki hiyo aibu kanisani. Tuko na watumishi wa Mungu. Na sitakosa kuwakosoa, na hiyo ni ukweli. Sawa? Nikikosa kuwaambia nani atawaambia? Kwa hivyo ni lazima tuangalie roho ya umaskini. Tuseme wazee tutoe longi, utapata hizo vitu za ndani zimeraruka. Haonangi kitu kizuri, hawezi ona nafasi ya kwenda kusema hii haifai. Tutoe socks, tuangalie ziko na mashimo. Roho ya umaskini bado inakufuata. Unataka unafikiri itakupatia wapi? Hapo tu kwa hizo tu vitu tudogo tudogo, yuto unatudharau, inakunajisi katika nyumba yako. Gideoni akawa anakona kilio katika moyo wake. Kuna mateso unaweza pitia ukakuwa na kilio katika moyo wako, ukijiuliza mimi naitanishwa na nani? Mimi ni wa nani? Lakini madhabahu inaongea katika maisha yako. Yamekutesa, yamekuhangaisha. Huwezi jiwekea kitu yako kwa meza. Wewe umekuwa mtu wa madeni. Hizi unauliza hizi madeni zinatoka wapi? Angalia. Angalia mahali umetoka. Angalia mahali umetoka. Hakuna mtu anaweza sema ya kwamba mimi ni maskini na unaomba Mungu wa ukweli.
Ni lazima kukue kuna soul tie kwa mahali, na hizo boma ziko na hizo miungu, hazijengangwi, haziwezi zikajengwa. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja kanisani na ilibidi atoke, kwa maana alikuwa anaambiwa na apostle, enda mkabomoe hiyo boma. Anasema ya kwamba hiyo boma haiwezi kabomolewa. Hapo ndio mamangu anamalizianga hizo vitu, hapo ndio kuna hizo viondoo zake. Na apostle, naona hiyo nyumba tutaibomoa, tutafanya. Endeni mjenge nyumba kando. Na watoto waliteseka. Unapotazama mtu anakuambia hata siwezi jilipia nyumba. Unashindwa nyumba, unakosa haji. Na unapomtazama unashindwa huyu ni nani? Unaona ni kama ameacha gari pale nje, lakini anakuambia hata sijalipa nyumba. Tuko na siku mbili bila kukula. Kijana wao anakaa pipeline. Anakuja anaambia boso, niko na miezi bila kulipa rent kwa maana sipati kazi. Na ninajua ni yale madhabahu, zile miungu za shosho yangu. Anaambiwa ni apostle, ni ukweli. Watoto wameishi huku wakiteseka. Wanaishi wakizunguka wakiingia kanisani kwa ajili ya soul tie. Ama madhabahu inawafuata katika boma zao. Katika boma zao. Unaishi katika hali ya mateso, katika hali ya magumu, katika hali ya umaskini, ni kwa ajili ya hii roho. Na tukiambia Mungu tunahitaji utatakaze, utuondolee hii roho, Mungu aliye juu mbinguni atatusafishia kanisa, atasafisha nafsi zetu, na baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza kuzipokea. Kwa hivyo tuendelee na kuambia Mungu nitakaze, nifue lile fasi yote ambayo imetokana na ukoo wetu. Mungu nahitaji ukanifue, unaijua, unaiona bila hata kusema. Mungu unaijua. Na Gideoni Mungu aliweza kutenda kwake. Kama Bwana aliweza kutenda kwa Gideoni, hata nawe Bwana anaweza tenda kwako. Hii maisha ya kung'ang'ana, hii maisha ya kuteseka, kuna level ambao mliambiwa mwezi pita, hata kama mtasoma mtakaa tu ile maisha. Madhabahu ya miungu inaongea katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri tukue watu wa kuambia Mungu tutakaze, na aliye juu mbinguni atatutakaza. Tusonge katika kitabu ya Zaburi 115, 115. Psalms 115, mtumishi wa Mungu, verses 1. Tembee tu pole pole.
Zaburi ya 113, Psalms 115.
Ndio.
Nitasoma. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako.
Bali ulitukuze jina lako.
Kwa ajili ya fadhili zako.
Ndio.
Na kwa ajili ya uaminifu wako.
Na kwa ajili ya uaminifu wako.
Mstari wa pili. Kwa nini mataifa husema, yuko wapi Mungu wao?
Mataifa huuliza, uko wapi Mungu wetu?
Mstari wa tatu. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu yuko hapo juu mbinguni.
Alitakalo lote amelitenda.
Yaani unahitaji kutoka kwake atalitenda.
Sura ya 4. Sanamu zao ni fedha.
Sanamu za watu ni fedha Na dhahabu.
na dhahabu. Kazi yao mikono yao, mikono ya wanadamu.
Kazi ya mikono yao.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Hiyo ni kazi ya mikono ya mwanadamu, sio kazi ya Mwenyezi Mungu.
Mstari wa 5.
Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Hizo ni sanamu. Neno la Bwana linatuambia ziko na vinywa lakini hazifanyi nini? Haziwezi zikasema chochote. Umeziwekea sanamu pale, lakini iko na mdomo lakini haifanyi nini? Haya, tuendelee mtumishi wa Mungu.
Zina macho lakini hazioni.
Ziko na Lakini zile macho hazioni. Hizo ni sanamu ambazo watu wengi wanapenda kuzijitengenezea.
Zina masikio lakini hazisikii,
Ziko na masikio lakini hazisikii.
zina pua lakini hazinusi harufu,
Ziko na pua lakini hazinusu ile harufu.
zina mikono lakini hazishiki, na miguu lakini haziendi,
Haziwezi zikatembea.
wala hazitoi sauti kwa koo zao.
Ndio.
Mstari wa 8. Wazitengenezao watafanana nazo,
Na wale wamezitengeneza zile sanamu, neno la Bwana inatuambia wamefanana nazo,
sawa na wote wanaozitumainia.
sawa sawa na wale wamezitumainia. Kaa chini, mtumishi wa Mungu. Neno la Bwana inatuambia hizo sanamu tu unachukua katika nyumba yako unaziweka. Kitambo tulikuwa tunatumia mafuta ya nguruwe, unaweka katika nyumba yako, ndio utajipaka, ndio utafanya, usifanye, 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 si ndio? Unachukua mifupa unaweka katika nyumba yako, unasema ni kinga. Lakini neno la Bwana linatuambia ya kwamba ati hizo sanamu, hiyo ni kazi ya mwanadamu tu, hiyo si kazi ya Mungu. Lakini Mungu anaamini ya kwamba hata kama ameziwekea masikio hazitasikia. Kwa hivyo leo, siku ya leo, Mungu ametupatia nafasi ya kuchimba, kuzifunika hizo masikio, hizo mikono kukatakata. Ametupatia uwezo ya kukatakata hizo miguu zote, uangushe, ziwache kuonekana katika maisha yako. Kwa maana hata kama kuna sauti utaachilia na ukose kuchimba hizo masikio, ile sauti ya baraka yako itaenda. Na ndiposa neno la Bwana inatuambia ya kwamba ziko na mapua lakini harufu hazisikii. Kwa hivyo hizo ni vyombo ama ni sanamu Mungu amekupea mamlaka ya kuziharibu na kuziteketeza katika maisha yako. Hazitaweza kuwa na nguvu tena, hazitaweza kuona yale mema Mungu amekutendea. Hiyo ni kazi ya mwanadamu. Amekwambia chukua hii, enda ukaweke kama kinga, itakufanya nini? Unapochukua itakufanya lakini neno la Bwana inatuambia ya kwamba haina uwezo wowote. Haina uwezo wowote. Uwezo wote unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na tukikubali Mungu atatuwezesha. Haleluya. Mungu atatuwezesha na kujitakaza na hizi maroho, na zinaenda. Hata kama zilikuwa na sauti kitambo, leo Mungu ametuambia ya kwamba ametupatia mamlaka, hiyo sauti hazitasikia. Yale mema unanenewa katika haya madhabahu hazitasikia, hazitakufuata hata kama ziko na miguu. Kwa hivyo hiyo ni jukumu yako kujua ya kwamba Mungu umenipea mamlaka kama Daudi. Kwa hivyo ninajua hata kama ziko na miguu, zimewekwa miguu na mikono, hazitanifikia. Kile Mungu umeniwekea hazitachukua. Haleluya. Hazitachukua. Kuna siku moja katika ulimwengu wa ndoto nikaomba na nikalala. Nilipolala nikaletewa, nikaona nimeandaliwa meza ilikuwa mzuri sana. Lakini kuna mtu alikuwa anahitaji kuchukua zile baraka zangu, lakini alikuwa amejiweka sura nyeusi nisiyemuelewe. Lakini Mungu aliweza kunisaidia kumkemea. Kwa nini unataka kuniibia? Kwa maana alipita juu yangu, anichungulia aone kama ninaona. Lakini nikamwambia ninakuona. Ninakuona Katika baraka zangu utazichukua. Na nikaona hiyo roho imeenda. Kwa hivyo ni vizuri kuambia Mungu, hii ni kazi ya mikono ya mwanadamu, na Mungu ametupatia uwezo wake wa kuharibu kile kinaweza kuwa kinanena katika maisha yako, kile kimesimamishwa katika maisha yako, kinaambiwa hata akitembea hatafanikiwa. Kuna mtu ametengeneza, amewekelea mahali, hata kama utatembea hautafanikiwa, chochote utashika hakitaweza kuwa na uwezo. Lakini neno la Bwana siku ya leo ametuambia hiyo ni kazi ya mwanadamu, na sisi tunaitanishwa na neno la Mungu, na kile tunahitaji ni kuharibu na kuambia Mungu tutakaze kile changu ninahitaji Mungu nikaweze kukipokea. Popote naenda kutafuta kazi nitakanyanga, Mungu nikaweze kuona baraka za Mwenyezi Mungu. Na Mungu ako tayari. Tuingie katika kitabu ya First Corinthians. Naenda haraka haraka haraka. Wakorintho wa kwanza. Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
Kuna chakula kimetolewa kwa sadaka ya sanamu. Na hiyo ni roho moja inaweza kutushika bila kujua hiki ni chakula ambacho kimetolewa na kinafika mahali kinatunajisi. Hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza, mtumishi wa Mungu.
Sura
Anzia 8:1 verse. First Corinthians 8:1.
Wakorintho wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Soma. Na kuhusu vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga.
Ndio.
Mstari wa pili. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama ipasavyo kujua.
Kama vile anafaa kuwa anaijua.
Mstari wa tatu. Lakini mtu akimpenda Mungu,
Lakini Mungu akimpenda Mungu,
huyu amejulikana naye. Mstari wa 4. Basi kuhusu kuvila vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Ndio.
Mstari wa 5. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Mstari wa 6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
nasi tunaishi kwake.
Ndio.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Vitu vyote vimekuwapo. Ndio, fika hapo mtumishi wa Mungu. Neno la Bwana katika kitabu ya Korintho, Paulo akiongea na kanisa wa Korintho aliwaambia kuna vyakula ambazo zinatolewa kama sadaka za sanamu, na wengi wetu kama Wakristo tukikosa kuwa makini tunaweza ingia katika zile chakula na ukaweze kupata umehudhuria ile ibada, na kile Mungu alikuwa ameweka ndani yako kinaenda. Na ukienda pale unaona ya kwamba unajua Mungu. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba hata huwezi kuwa unajua Mungu. Hakuna wokovu huko ndani yako. Ile hali unakaa pamoja Na watu ambao wanatoa sadaka kupitia machakula. Neno la Bwana inatuambia ya kwamba Mungu hawezi kubali ibada kama hiyo. Na wengi wetu ibada kama hiyo tumehudhuria, na kanisani huko mstari wa kwanza unasema ya kwamba mimi nimeokoka, ila hali unajua chakula ambacho ninakikula ni chakula ambacho kimetolewa dhabihu ya miungu. Na tuko na wao kanisani. Watu kama hao, tunapotembea na watu kama hao, kuna roho ya mateso inaingia katika nyumba ya Bwana. Kuna roho inaingia katika nyumba ya Bwana ya mateso. Kwa maana hao tutakuwa na